Ndugu zangu wa Tanzania, kama mnavyofahamu, serikali yetu ya Tanzania kupitia wizara yetu ya maji, dhamira ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kumtua mwanamama ndoo kichwani, na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatutaka itakapofika 2025 asilimia ya upatikanaji wa maji mijini ifike asilimia 95. Kwa hiyo mkakati wa serikali na dhamira ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumeainisha maeneo zaidi ya miji 28 ambayo yamekuwa yana changamoto kubwa sana ya maji. Kwa hiyo mkakati na mahusiano mazuri ya serikali yetu pamoja na serikali ya India, tumepata fedha dola milioni 500, zaidi ya trilioni 1 juu ya uwekezaji wake katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Sasa mradi huu ulikuwa ukisuasua juu ya utekelezaji wake, kulikuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo swala zima la kibali, kwa maana ili tuende sasa katika negotiation na wakandarasi waende site. Kwa hiyo baada ya discussion ya muda mrefu, wenzetu wa Exim na kwa kushirikiana na serikali yetu ya Tanzania kupitia wizara yetu ya maji wamefika na tumefanya nao mazungumzo. Zile challenge ambazo tumeainisha baina yetu na kwao zinaenda kupata suluhu hususan za kikodi, na kesho watakutana na Wizara ya Fedha ili katika kuhakikisha kwamba hili jambo linafika mwisho. Sisi kama tulivyoanza mwanzo tulishasema wazi kama Wizara ya Maji na viongozi wa Wizara ya Maji, mimi waziri, naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu, hatutokuwa kikwazo pamoja na watumishi wetu katika kuhakikisha dhamira ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtua mwanamama ndoo kichwani inatimilika.